Mganga naye ndio hiyo, sawa, wewe kuja tarehe fulani, beba Janabi. Cindy vum vum, ndege hadi Mombasani. Mganga akasema nikikumeet ukiwa na Janabi sitakusalimia, ninaenda kusalimia tu jana. Wacha mganga salimie Janabi huku kuku kuku kuku, alengeza dawa na nguvu. Hey, Cindy akafikiria sasa yeye ameomoka. Kumbe hii dawa ilikuwa ni Janabi anaenda kupiga Cindy kuua. Si wameenda nyumbani. Hii dawa yenye mganga alisalimia nayo Janabi.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Cindy akatafuta ule mganga nyuma ya tent. Hey, Cindy huyu mwenye alikuwa ananicheka hadi anakufa. Si Cindy akapeleka shida zake kwa mganga. Nilikuwa nataka Janabi anidinye fiti, lakini hakutaja Janabi. Hapo nimedanganya. Nilikuwa naomba nikuwe na nyota. Sasa unaona hata nyota yangu hakuna. Nataka mwanaume nikimleta kwa TikTok nimuunde ngumi ya savu, coins inakuja. Sasa unigeusie huyu mtu zombi. Mganga naye ndio hiyo, sawa, wewe kuja tarehe fulani, beba Janabi. Cindy vum vum, ndege hadi Mombasani. Mganga akasema nikikumeet ukiwa na Janabi sitakusalimia, ninaenda kusalimia tu jana. Wacha mganga salimie Janabi huku kuku kuku kuku, alengeza dawa na nguvu. Hey, Cindy akafikiria sasa yeye ameomoka. Kumbe hii dawa ilikuwa ni Janabi anaenda kupiga Cindy kuua. Si wameenda nyumbani. Hii dawa yenye mganga alisalimia nayo Janabi, Janabi akaweka huu mtoto wenyewe kupuliza moshi. Imagine fema TikTok mzima hadi unasahau kununua hii gas ndogo upeleke usagu. Mganga akaweka polisi moshi. Cindy hafu hafu mtoni kufua dawa inaitwa na Kiluya vindu vichenganga. Dawa ikamche ikachange, sasa anapigwa. Haya, akarudi Nairobi. Roho ingine kamwambia unajua huku pia akatumiwa mkorogo. Mkorogo juu Nyakwar ni msungu, Cindy anataka kuwa msungu kunisinda. Yule mkorogo sijui yule dada akaweka nini. Cindy anapaka mkorogo, anavaa nguo ya kukataa kukunia, anaenda kucheza na Mwajuma. Cindy anawekwa hivi. Mwajuma game yote Cindy alikuanga hivi. Hadi game inaisha. Hadi game yote. Game inaisha. Cindy awin. Ai, ai, wei.
Thank you, Golden Nyakwar.
Lakini sasa amebadilisha maisha yake kwa Yesu. Amebadilisha maisha yake kwa Yesu hadi tumecheza na yeye na mpenda. Sasa amereform. She's going to come back. Hey. Kumbe Cindy akafikiria mkorogo ni ya kumbleach. Kumbe mkorogo. Gift akikuona uso hivi, Gift anapeta hiyo life kama umeme. Hey. Mkorogo kumbe huyo mali kama nitaka kuua Cindy kabisa. Amesahau Cindy ni fema TikToker mwenye hakuna siku atawahi isha. So hiyo ndio ilitupata wakati kuma yako ilikuwa ina trend. So after kuma yako hiyo ikazibwa na kuma yako waganga. Juu kuma yako ndio ilikuwa number one trending. Alafu waganga wakakuja, so yako imefunikwa na uganga. Ukijua Mungu anakupenda. So mambo yako ya kutrend ilinyamaza, vile uligonga kuma na kiatu ikatulia, uganga ikapaa. Si God anakupenda. Amen, Mama Junior.
Sana.
Wamenyonyesha. Wamenyonyesha mambo.
Lakini hii mwaka mimi hana
Thanks three golden, thank you. Thank you guys.
Ati mwaka.
Last year kwa mwaka yetu hana.
Last year.
Thank you, Coco.
Wewe venye umepata pesa unaongea hivyo. Last year iko kwa mwaka yako.
Si tumeshinda kutrend.
Hey, nanyi mmetrend. Wewe pia umetrend, umewachwa na ule. Hey, wewe pia yako ilikuwa wazi karibu kufe. Hadi una dress hivi watu ukiwa na macho nyekundu. Hey, you know why? What? Alafu unaongea Kisungu ukiwa na hasira. Washo na shore. We na wewe ni Mkamba, ulisomeanga wapi? Because saa zingine unanishindanga. Unaongeanga fluent English. Ama maenda America.
Fanya.
Mbona unakuanga na kizungu mzuri kama
Emma, alafu mtu akanitumia sound nyingine akaniambia ati hebu forwardia Emma hiyo. Acha, unajua acha nikuwekee sound usikie.
Weka. Narika ume.
Guys, five roses. Sikia sound yenye mtu alitumia akaniambia nitumie Emma, nikamwambia wachana na Emma wewe usini stress.
Thank you for the support.
Tunasema pole sana kwa waliogongewa hii mwaka.
Weka.
Next year tafuta marafiki wazuri eh? Kufanya nini? We ulikaa vibaya ukagongewa.
Lakini mimi sikugongewa.
Mtu akanitumia video akaniambia hebu tumia Emma. Golden, thank you. Nikamwambia achana na Emma, simtumii.
Sikugongewa.
Thank you wazimu target read. Emma Sir amepitia hii mwaka wewe na Emma Sir.
But Emma si alikuwa asha. Emma ndo alitoka. So
Ai Daisy. Emma Sir wewe uja nini sana. Emma Sir pia ametrend sana. Hii mwaka ilikuwa yako na huyu.
Emma si ndio alitoka.
Hii imepita. Lakini mwaka ingine najua mko sawa. Hata Kairetu anarudi ako sawa akishamaliza kunyonyesha.
Emma hata ashajioa.
Emma alijipelekea mbuzi 20. Si mbuzi.
We Emma, zile vitu ulikuwa unaitishwa kwa rorasho ilikuwa serious ama jokes?
Alitishwa nini?
Tuulize Nyakwar kama sikupeana.
Hadi kifagio.
Malibeba.
Hakuwa. Hiyo.
Kifagio naye ilikuwa ni mbuzi na nini?
Kwa mbuzi, mandizi, miwa, ng'ombe,
Miwa.
Sukari.
Kuna ingine ilikuwa funny hadi ikafanya nicheke. Ilikuwa nini?
Sikumbuki hata. Acha hii ndio tuchukue.
Kwa hivyo So miwa ilikuwa ya nani?
Kulikuwa na
Oh, aliitishwa hadi paka.
Ai.
Paka gani? Hapo kwa maana pasta hakukuja juu ya paka. Hakuna paka. Hiyo ni jaba. Ema ulibeba paka.
Comment section ndo wanaandika.
Hakuite, hiyo ni uongo. Mimi sikuwa na paka huko.
Lakini inakuanga ama ni ya wasichana different, like if you can take it vitu funny funny kidogo kidogo. Ulitishwa mwiko. Na vitu zenye uliharibu ukiwa mtoto uliitishwa.
Sasa huyu aliharibu wapi na baba yake alikuwa na pesa, amesoma hiyo yote hadi akakuwa engineer. Kwao
Like watu wanasemanga Nyakwar ati kitu uliharibu ukiwa mtoto utalipishia hapo.
Ah, mimi hata ndio walini gift. Hebu mwambie Nyakwar Saturday vile nilitoka na domob huko.
Tara.
Niligiftiwa.
Okay, walikuitisha nini? Like walikuitisha kama nini na nini?
Kila tribe inakuanga na gift wake na nini.
Sasa wewe unataka kujua vitu zenye alitishwa.
Guys, kwa Wakikuyu, okay, hebu niulize.
Umepata Mkamba. Umepata Mkamba ndio unataka kujua hizo vitu uolewe. Si ni mbuzi. Na akapeleka miwa.
Nyakwar Mkamba mgani?
Wazee waende watafune hadi meno ing'ooke. Miwa na mbuzi ndiye alipeleka. Lakini Emasiri, kama hata mimi ni jioe.
Oh.
Emasiri, ama hata mimi ni Emasiri utanipeleka nijioe.
Ai Nyakwar.
Mimi nimekuwa kwetu. Mimi naweza jioa mamangu asikufe kama ameona ng'ombe yangu.
Accept.
Kwa mnataka kuchukua Geoffrey?
Unataka kujioa?
Acha nichukue
Comment section mimi nataka kujioa.
Geoffrey hayuko.
Ayuko.
Wewe mbona uliniblock Hannah Benta?
Wewe mbona uko fake friend?
Why are you fake?
Msichana alisema chai ikikuja tunakunywa kila mtu. Mbona uni block?
But okay, out of all my friends, kuna mtu umeona ameniongea vibaya isipokuwa wewe?
Lakini nasi nilikuwa na comment tu kama kawaida tu.
Why are you commenting? Umeona Nyakwara amecomment ama ananipigiaga simu?
Ai,
Umewahi ona Emma amecomment akiniongea vibaya?
So,
Do you know nilipigia Nyakwara after Nyakwara akufika ndo nikakublock.
Mumeru, ulienda kucomment wapi hii si huku niambia? So uligonganisha Emma?
Kwa macha izalika.
Lika.
Ameshinda kucomment, imagine.
So umeenda kwa Lika app kucomment.
Nilicomment alafu huyo mtu wa machai kama alikuwa anatafutia tu kublokiwa, akachukua akaenda akaposti kitu na hiyo comment yangu.
Uliandika nini Mumeru? Kierere. Uliandika nini?
Kumbe ulipigia Nyakwara na Nyakwara kuniambia. Nyakwara pia we Nyakwara, pia we ni fake friend.
Nilimpigia.
Mimi anakuambia mimi nikiwa na shida nampigianga yeye.
Asikia.
Hiyo comment yako sikuona. Mimi kama kuna kitu namkolingi yani.
Ni Nyakwara nilimpigia lakini hakushika simu. Nilikuwa nataka kumwambia.
Oh, jana nilipata missed call. Ulikuwa unataka kuniambia mambo ya Jenny?
Yes.
Na aliandika nini kwani?
Hizo kucomment mbaya mbaya tunaachianga watu wa comment section wenye hatujuani na wao.
Alikuwa amekunywa matel, anakuanga hivi akikunywa matel. Ukiona
Mbona ulifanya hivyo Jennifer? Kila video.
Oh, for booming gift.
Jennifer ulienda kwa kila
Si nimesema pole, si nimesema pole ya wana.
Just apologize, umwambie sorry.
Sasa unacheka nini na wewe?
Na mbona hizi comment za Jennifer sijaona juu ana commenting na mimi naendanga ku reply ya Jennifer hapo chini. This time ulini hide. Anapeta gani alicomment sana yenye ilikugusa?
Jennifer, sema pole.
Kila mahali, kila mahali hadi nikamjibu nikamuuliza ni nini mbaya.
Ah, ilikuwa moja.
Jennifer, ni venye nimekublock ningeziona.
Na sasa hiyo moja shetani inakutuma utype ya nini?
Ana
Shetani. So ulienda analia huku na unatupa comment. Hiyo naye Mumeru uzuri akikosa anakubalingi ndio anampendanga.
Ah, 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 mi unajua nilienda kutafuta Hanna Benta nikisioni account.
Na mbona hujaniambia unajua mimi sijui kama
Alafu nikaenda na backup yangu, ngoja nikwambie, nikaenda backup yangu naona Ana amepost picha sijui how many minutes ago. Nikajishiria picha ya Ana nikatuma kwa main account, inaniambia sijui account is not found.
mimi nilipata missed call yake, kumbe alikuwa anataka kunistaki kwangu.
Niliona pia Kawira.
Pia umekula block.
Eh.
Kawera kwanza alisambulia hadi kwa guest akaweka watu akikuchekelea. Huyo naye usimwan block. Kawera alipenda.
Jennifer anaweza mu block.
Mumeru naye anajua ku apologize. Yeye mwan block. Kawera naye sina yeye kabisa.
Mi sikuwa na, by the way, mi hata sikuwa na minute.
Na kujuanga ukikunywa una commentingi unaweza tusi mtu kwa comment. Hiyo uliongea mbaya but usa apologize. Najua.
Tomorrow.
Ndivyo kukutana nayo.
Tomorrow.
Kawira hadi watu walikuwa wanikujia inbox wananiambia block Kawira kwa inbox. Thank you Golden.
Kawera naye ukiunblock we ni wazimu. Alikunichamba. Zingine wewe hukuwatch.
Sijaona zingine, nilikuwa naambiwa na watu.
Hata hiyo siku kwa live yake alikuwa anasema kazi yake ni kugonga kuma na kiatu. Ikisha trend analia, nikamwandikia Kawera yuma
Ya uongo Nyakwar.
Ana ukidanganywa na
Suliza comment section.
Comment section waezi danganya.
Alafu
Ni uongo Nyakwar, kudanganyishwa Kawira.
ulikuwa umelala Meru hiyo siku, ulikuwa umelala.
Wanasema ukweli.
Alafu
Alikuwa anasema kwa live ya nani?
Hana unagonganishwa na Nyakwar.
Ogoma, thank you. Comment section hawezi nidanganya. Wamecomment before niseme anything.
Unajua Emasir anaonanga kila kitu.
Guys,
Mimi unajua ninachekanga sana, anaonanga kila kitu nadanganya. Hata Jennifer hizi ni sema na
alisema ati sina akili. Nasoma comments.
Tena akili amekutusi na hiyo eti una akili amesema sana.
Kwani Nyakwar mko na nani huyo?
Mr. Dongo, hey sweetheart.
Tuko na mgeni hapa.
Huyu si ni huyu anacheka kama nani, Christine Joy.
Tuko na Christine. Si nilikwambia tutakuwa naye kuna mahali tunaenda kesho.
Kawira ni mbaya. Ni sawa guys, nimesikia.
Uliniambia unakuanga muongo wewe.
Unakuanga muongo sana wewe.
Nikikukumbusha hata sahii kwa text utaniambia eh, sawa.
Unakuanga muongo sana. Hata hujaniambia mambo ya Christine anakuja kwako.
Baby girl, are you jealous?
Nimekuunblock Jennifer, uache hiyo tabia. You are my friend.
Nimewacha. Hata Rachel Tuma aliniambia by the way.
Alikuambia uache. Na mbona hiyo comment sikuona yenye hata na ana hivyo.
Unaacha comment section waongee, ni sawa. Au wakiongea, I don't even know them. But imagine unapata, imagine mimi upate, nipate una
We, si pole Sunshine, pole anayawa. Si imeisha.
Ni sawa, mimi siekangi vitu kwa roho, nisha ku unblock na hiyo imeisha. I'm just telling you, imagine wewe uko in my situation, alafu upate mimi nikicomment, how would you feel?
Unajua pia hizo hiccup pia ziko na mambo mingi sana.
That is my past.
Unajipata tu umecheka.
It cannot trigger me. That is something I did when I was stupid. I'm not stupid anymore. Hizo ni vitu nilifanya nikiwa mjinga. I'm past. That is my past. Haiwezi ni haunt. At the end of the day hata ziletwe ngapi, I was there. Na ni kitu ili happen. That is my past. Na my past it can never, haiwezi hata ni stress. Kitu yenye nilishangaa niko like Jennifer.
Ukienda kuguza ni hiyo account ni yangu.
Yes, nikiguza naona tuko na wewe, ni wewe.
We are sorry na wenye pia walikuchamba.
Ngoma, thank you.
Unblock Kawera pia msamehe tu. Anakuanga tu hivyo.
Hata Nyakwara alikuchamba, hata Nyakwara alikuchamba.
Sijasikia.
Nyakwara alikuchamba kwa WhatsApp yangu kwa inbox.
Lakini Jennifer takangi kubaki kwa kamba peke yake kutoka kitambo. Unajua pia kuna siku uliambia nani?
Ogoma, thank you, Golden, thank you.
Tulikuwa wapi ile ukaambia mtu ati Nyakwara Emma.
So ulinichamba.
Emma ninaongea alafu huyu Jennifer anambia Emma, Emma Nyakwara kwa WhatsApp yangu anakuchamba. Watu wanauliza. Meru usiniachane na ngori.
Golden.
Pigana na ngori yako peke yako. Ile siku asubuhi umeenda kutusi mama mwingine.
Guys, yani nyinyi ndio mmendanganya ni end live.
Ana.
Nimeangusha watu 400, saa hii 200 hata mwezi nitapia screen.
Ona Anabenta, unaona huyu ameenda kwa guy akaanza kutusi mama. Mama amemchamba akalemewa. Nyakwar kimbia kwa hii platform sahi sahi kuna mama na kutusi. Mimi kuingia na matusi, kumbe ni huyu alikuwa anatukanwa akalemewa. Mimi nikaingia nikachamba huyu mama, alafu anarudi anapiga simu, hata hakuwa anakuchamba, ni vile alinitusi akanilemea.
Thank you super.
Sasa unaona umepatikana shida, usaniweka ndani.
Thank you.
Raundi
Thank you darling.
Wanasema mbona unaniambia nisamehe Kawira?
ukinipigia simu mahali popote sikuji.
Wanasema ni block kabisa.
Ah, Kawira ana makosa.
Thank you, Karen.
Mwan block tu, usishike maneno mama, uko na Rosali.
Kawira, what happened? Kawira, Kawira sidhani pia ako na issue.
Usishike maneno.
Kawira aliongea tu ukweli, like she stood with her nini at the truth.
But alisimama nayo kama nani? Opinion yake as a friend.
Like akina Nyako ndo walimchokoza, ndo walimuinvite.
Acha nikuulize, mimi juu kila mtu ana trendingi, umeona nimetoa opinion?
Kawira, sidhani nani Anabenta usibebe hizo maneno za watu. Nyako ndio walikuwa wanatrigger Kawira aongee.
Opinion yake ilikuwa inahitajika na ako huko WhatsApp anani text WhatsApp alafu ako huku TikTok akiniongea.
Walikuwa na mtrigger aongee.
But mimi kwani mimi ni watu wangapi wametrend hata wanitrigger, I can never talk shit about them.
Ati Kawera alisema ati kuzaa si achievement. Tena.
Kawira naye alifungua live lini?
Zile siku
Ndio nakwambia mimi mwaisikia ni mabesto wangapi wangu wametrend, mwaisikia nimetoa opinion.
hukuona.
Comment section hata wamesema hawamtaki.
Sasa comment section kama wataki Kawera kwani wanamlipianga bills?
Thank you, darling.
Kwani
Wamesema hamtaki kwa page yangu. Hey, I will Tuondo walimuona.
15 six roses guys, only one
ai, forgive and forget.
Rosa guys, one Rosa. One Rosa guys, one Rosa.
Unafungulia aje mtu live alafu unapandisha guest?
Comment section si poa. Hii ni social media.
Oh, God, thank you so much.
Hamwezi jua hao watu watakutania wapi. Watakuja kuongeleshana alafu mubaki peke yenu.
Oh, ishaisha.
Famous TikToker wasiwahi wa brag kwa mambo zao.
Ah, watabaki peke yao. Ikifika ni hiyo time, itafika hiyo time.
Mashir mambo, sikuwa nimekusalimia.
Na mimi hupigia watu.
Katika Kawera
Unaona ni venye nitafuta namba ya Jennifer hata njoo alikuwa amenitext kwa WhatsApp. Natafuta hata sipati. Ndio maana nilikupigia Nyakwar.
ati alisema ulinyang'anyana mwingine pia wewe umenyang'anya.
Hakushika.
Mimi sisomi hizo vitu zenyu. Na
Ushasoma.
No, unaweza soma Nyakwar.
mbona mnaandika hapa Kawera ni Kawera mo? Simwandikie ana.
Ogoma, thank you.
Nyakwar, wewe ni mbaya.
Si yeye amesema.
Nyakwara anasoma kwa nini? Nyakwara ni kama mali safi. Anasoma kile anajua kiko hapo kwa nini unajua ni kimbaya.
Wamesema watu wanasema Kawerano watu wana. Mwambieni wa amsamee tu, ana hawezi shika maneno.
Ati mimi sitasoma na ushasoma.
Ama mimi ndio nakuanga different, mimi sitoangi opinion kwa watu, vitu za watu.
Wewe ndio utoi opinion. Si mimi sasa nisha kutolea opinion.
Hata mimi sijawahi. Hata mimi sijawahi. Hata sijawahi kanyanga mtu by the way. Ni shetani tu ana.
Hey, ati ni shetani.
Alima baby. Oh, ukaona mimi unichambulie, si ndio?
Ati ni shetani.
Jennifer uchamba kila mtu wewe si poa.
Ana, wacha nikwambie, Ana. Ukajua mi acha tu ninyamaze juu labda watu wananiwatch kwa FYP. I protected you over this or this scandals. Juu mi nilikuwa najua hizi vitu.
Hey.
Uliza Nyakwar ndadi nikamwambia, lakini sikutaka.
Hata nikaandikia huyo ana by the way hapo naye ameongea kweli. Kuna venye amekuprotect kwa njia mingi sana. Kuna message nilikuandikia Ana. Nikamwambia Ana, hizi vitu zilikuwa zikuje kitambo, lakini mimi na Jennifer by the way hapo nakwambia kweli. Mimi venye kukwambia.
Hata ukitaka nikutumia screenshot, nakutumia screenshot.
Alima baby, okay.
Alikuprotect Jenny hadi mimi nilimwambia Jennifer uambie hata hizo wewe utaki hata kuona.
Sahii mnafanya hata mtu anashangaa anaweza trust nani?
Walai.
So trust tu Mungu peke yake.
Serious.
So trust tu Mungu, una trust binadamu. Wewe pia unawacha kunyanyasa mtoto, una trust binadamu. So trust Mungu tu. Hata mimi unani trust Asu. Emasiri unaweza trust Asu. Even your own friend can take you to heaven. Even your own sister. Trust only God and your baby. Period.
Sasa wewe umeita mgeni kwa nyumba na saa hii ni saa 7 unampigia kelele. Unaita mgeni kwa nyumba akuja alale, alafu unampuliza.
Kesho anaenda mahali na wewe pia. Kesho kuna mahali anaenda sasa hataki kulala.
Trust no one. Okay, Ogoma, thank you.
Ama
Hataki kulala, anaenda mahali kesho.
Yes.
ni ukweli ulifanya.
Ya Jennifer. Christine si anaenda US ni na mzindi.
Nini?
Ukweli ulikuwa ni ukweli.
Nilifanya nini?
Mbona mchai kunipea coins?
Ulichapa Kanembe.
Mimi?
Watakupea tu.
Hey, hebu uliza Nyakwar.
Nini ana?
Nishie line.
Alichapa Kanembe.
Ongoma, thank you.
Ati?
Ni ukweli alichapa Kanembe.
Ema si nani anabenta?
Hata wewe Mashiri unapiganga yako hivyo ndio unatuambianga ukiend live.
Hey. Si wanauliza kama ni ukweli alipiga. Wewe unaona kama huyo anabenta amesha kuambia wakati alikuwa na kilimaji alikuwa anagonga kinembe. Sasa hii amechanuka hizi gonga kinembe tena. Kwani amedanganya ama huyo anakubaliki kama amefanya. So alitrigiwa lakini hakugonga. Alionyesha tu venye amesave safi. Na hakuchapa hata kila mtu alisifu. Ema huyu si mchafu. Hakugonga. Nile tu alipeko tu kidogo kupeko na akanyoa vizuri, ilikuwa safi. Na amewacha hiyo tabia, walimtrigger. Si amekwambia walimtrigger na saa hii hawezi fanya tena.
Hi favorite.
Ala.
Guys, times 3 guys, times 3 guys, times 3 guys.
Guys, times 3.
Anything you drop to times 3. Anything.
Wangari, hebu nisnaipie.
Sasa mmewacha simu ni gift jamani.
Ana mtoto kwani
Eh?
Comment section simu ni gift hata process.
naomba ujaenda kuangalia mtoto.
Ogoma, umemiss speed, my dear.
Process jamani.
Ati nini Yema?
Guys, haujaenda kuangalia mtoto ama aliagi?
Mtoto wangu aliangi, I have a very calm baby. Amelala.
Na ako na body amegain vizuri, ana grow poa sana.
Aki Nyakwar niko na kgs mingi, guy.
Matiti.
Hapana, body.
Niliona kama unaenda kutosana na Diana Rose very soon.
Tumbo umeenda.
Chunga.
Period.
King Master unacheka nini? Ando kuongeza makende nikuweke music.
Hey, ati ndio maana
Ogoma, thank you.
King Master unacheka nini?
anapepea.
King. Hi Masi.
Guys, six roses.
Guys, six roses.
Abujo bujo.
Guys, nipatieni six roses.
King.
Ndio maana anapepea.
King.
Guys, four roses.
King ngeni yoro bene nyiero.
Guys, five more roses.
But si ukinyonyesha Nyakwar mtu hunona.
Guys, four more. Tutulie hata nini speed.
Hey, sahi uko na uko na ile inaitwanga body count.
By the way, Nyakwar ni sijui amekuwa hapa kwangu.
Sahi mtu yote amenenesanga ako na body count.
Guys, five more roses.
Ati body count.
Si nini hiyo kukunywa mauji uko na body count.
Body count ama baby fat?
Kwani Emashiri uliacha kufanya day game?
Ah, ah, baby fat.
But pate good sniper.
Ati body count.
Ah, baby fat, pole to.
Aki aka nika special.
Lakini kisungu itakuja kuniua mimi. Ni body, ni body.
Baby fat, guys, times
Wajaluo wenzako wakisoma
Oh, baby
3.
wewe ulikuwa unauza kadembe. Wajaluo wenzako wakisoma
baby fat. My bed.
Emma, by the way, uko na kasichana, how is it?
wewe ulikuwa unauza kadembe. What do you mean?
Si ulipewa kamtu na TikTok?
Ulikuwa?
Eh, si naonanga ulipewa kamtu.
Wewe pia leo uko na hasira ama uko monthly period? Mm. Si wale uliopewa msichana ujibu tu yako ama kuna.
Pia hakuna mtu niko na yeye.
You have a very beautiful girl.
Na nywele yenye imeanzia mbali kama ya Amal. Amal Soko.
Akisimuniacha jamani, hata But Junior, thank you. Ogoma, thank you.
Nimeona pia Cindy aliniani block after nimemuongelea kwa Nyakwar.
Ogoma, thank you. Jamani muniache.
Yes.
Niliongelea Cindy kwa Amal mpaka akaniani block.
But
Uliongelea Cindy, ulitetea Cindy this time round kabisa. Walai ulisimama na yeye. Hata nilimwambia.
but Ogoma, thank you.
Jennifer alisimama na wewe, huyo Jennifer mwenye wewe unatusi. This time alikutetea. Eh? We.
Nimeona mkichapa leo boka na yeye mchana.
Hati ni wewe venye ulikuwa unataka.
Baba yeye niambie.
Eh. Anatufuria nini leo hata tukimwongelesha hataki kusmile. Na nywele yenye imeanza nyuma kama ya Amal. Amali yote hakuna.
Amal hizo stori zake ana mbona mtu akimulipa anamwanika.
Mganga mwenyewe unajua ananika famous tu. Hata wewe si amai kukutaja taja. Na hata Mombasa uendangi. Azi anika mtu mwenye hajulikani TikTok, lakini hata wewe lakini tu kuna ma TikTokers wanapenda tu waganga.
But mimi alikuwa ananichezea tu. But alisema Cindy hakumlipa.
Ate ndio maana na pepe wa.
Mtu kama Cindy, Cindy amebelieve tu kabisa akienda kwa Mal atamsaidia. Au kuona venye tuliani, hata wewe ana ungeenda.
But anasema hakumlipa.
Hakulipa. Cindy huyo mama anadanganya. Cindy huyo mtu mama huyo ni fake. Ni vile Cindy na amedenywa amechoka, anataka mapenzi ya kudumu. Anaweza enda kwa mtu yote ili mapenzi idumu. Wewe uelewi? Umalaya si kitu rahisi na amechoka. Mimi nafurahi venye amerudi back to senses, anataka mwanaume wa kudumu. Imagine kila wiki mboro kuma mboro kuma. This lady ako tired. Aliomba tu nataka mume wa kudumu, nimechoka. Hata mtu yote kama kuna pasta mzuri, ombea Cindy wakati uko kwa kanisa. Ambia Mungu, si Mungu Baba, ule Cindy ameamua anataka mume, tumweke tu kwa maombi.
Thank you, Ogoma mimi.
In fact every week makende kwa kuma amechoka.
Mimi and Ogoma, you have a girl. But si unaweza jiombea tu, kwa lazima uombewe ama ufanye hizo vitu?
Mimi Cindy. Si unajua sasa Cindy ali believe akienda kwa Mal hata nini? Hata ndio Janabi aliunda December.
Ana venye Cindy alifanya ni kama ameshazoea kuendanga, alikuwa ameenda kuchange sasa kikamramba.
Cindy amezoea waganga, sasa enda kuchange nywele, kuchange mganga mpya.
Baby, abuju buju.
Doro, Cindy amechoka. Amechoka, hata we mtoto wetu unaweza choka. Yes. So ana wewe ukiomba unamweka tu kwa prayer.
Mpotevu.
Sana hata wewe unaweza choka na wanaume.
I tell you.
Hai, mambo.
Poa sana, umepotea.
Lakini huyo mganga Amal naye aliweka Janabi ya muunde.
Times three guys.
Cindy
Guys, times three, guys, times three.
hakuna ndoa alitengeneza. Thank you babe.
Times three, guys. Anything times three.
Alituma Janabi aliunda Cindy December. Alikuwa anapigwa kama bouncing castle. Eh? Na ndio unaona amekuja amenyoa nywele na kaa dami.
I think hiyo kupigwa nilifanya akaenda kutafuta Amal.
Yeah. Mtu amenyoa unajua mimi nilikutana naye kwa amefungua live. He, huyu ni Ayuzi. Ama naona nani kwa hii live? Kichwa imekaa ya mali safi imejaa screen. Kwanza wacha kuinamia hivi. Yai! Hii yote hakuna nyuma. Yaani hadi naona sina hadi Mungu akaenda hadi na sura.
Na mbona amenyoa?
Cindy akicheza game. Jenny, Cindy akicheza game anakaa namna hii. Yaani Mungu alibadilisha nywele na akabadilisha hadi sura. Hivi. Si. Lakini mimi napenda venye amereform, alafu amekuwa very calm. Amekuwa very calm and humble. Kama kuna mtu amenotice Cindy amechange, ako very very calm and unique.
Ogoma, thank you.
Sio ule Cindy mlikuwa mnajua.
Alafu wachambani siku hizi.
Sahi chambani haki amechange. Haki Mungu bariki ndoa ya Cindy. Ameolewa huko kwetu, lakini kwetu kuna shida ya chakula. Cindy ameolewa kwa kina Nyakwar, kwetu hata mahindi meangi. Umeolewa kwa wrong place, hata maji ya kunanga. Lakini umeolewa kwa wrong place, but Mungu abariki ndoa yako. Kwetu njaa tupu. Mali umeolewa naye ni njaa tupu, mtoto wetu.
Hey, Fitness Guru wewe, we ni gift na unakuja hapa kuniangalia macho.
So sahii Anabenta tumweke tu kwa prayers, amechoka, amechoka.
Sawa, nitamuombea.
Nimuombee na rosari. Muombee sahii. Alafu unaona hiyo sign ya kunyoa nywele kipara inaonyesha kwa Bible ni mwanzo mpya kwa Cindy. Juu kuna nywele zingine ukitoka nazo kwa waganga inakulaani.
Yeah.
So venye amenyoa hivi ni kama narudi mwendo mpya. Ya Mungu anabadilisha tena maisha yake. And she want to rise up again. Kuna kuanguka na kuna hakuna Mkikuyu afokasingi na M-Pesa than hata maisha Kenya unamwambia.
Sijapata M-Pesa yako. Did you get my M-Pesa bado? Jina yako ya M-Pesa ni?
Hata mwanaume Mkikuyu ukimpanulia kinembe, mwanaume Mkikuyu pesa ianguke, makende inaanguka.
Nitamuombea.
Wewe mbesa yangu, mbesa. Sasa hivi namuongelesha anafocus na M-Pesa.
Na jirani, what's your M-Pesa name? Itamuombea. Yo, wewe ndio ulinitumia 20,000.
Sasa aliulizwa na nani? Hata kama ilikuwa 10. Anataka kutudanganya kutupea pressure ati 20. Pressure ya social media ni noma.
What's your M-Pesa name? No, si pressure, naweza kuonesha Nyakwar.
Inavunjia watu maboma. Eh?
Jina ya M-Pesa naweza kuonesha alinitumia 20,000.
Uongo.
Goja, hebu sema jina ya kwanza inaanza na leta.
Lakini hata alikutumia, unajua ile wakati pia ulikuwa na depression. Hiyo angekutumia unaweza amini.
Aki ubarikiwe. Nimeshinda nikiuliza hapa ni nani. Ndio nione umemDM Nyakwar.
Ni nani huyo? Mwambie kuja hapa nimlete shida zangu. Napitia magumu huko Kayole.
Ni yeye. Ni yeye.
Mwambie kuja hapa ni mDM kama anaweza nitumia 5,000.
Ni yeye. Najua mtamDM. But huyu
DM si mbaya. Mwambie kuja hapa nione kama anaweza nisaidia 10,000.
usiende Nyakwar atakupeleka kwa uganga.
Kairetu wewe unajua venye Mungu ananibless siku hizi. Nilirudi kwa Yesu. Uganga gani? We mwenye uendai kwa waganga mbona kinembe inakimbia kwa TikTok kama robot? Hiyo huoni.
Ai, kai, haki ya Mungu.
We mwenye una believe in God na kinembe inapepetwa TikTok kama robot.
We acheni kumuomba guys, mwacheni kumuomba.
Ah, wacha tumfollow.
Msimuombe.
Ni venye siko live yako, huyo ninge DM.
Atakuja kuniambia.
Sasa kwani akikwambia atakuwa amenisuit single?
Nilipata niko like, nilishinda nikaambia Mungu bariki huyu, bariki huyu, bariki huyu.
Oh, nisajua. Ah, nisaambiwa na comment section. Huyo naye ako na golden heart. Mwambie nisaidie na 5,000 hapo. Mwambie nisaidie pia mimi napitia magumu huko Kayole. Yes, nisajua ni nani. Hey, nini? Msungu? Msungu nini?
Ati ufungue inbox. Inbox yangu iko open.
No, account yako iko private.
Iko private.
Aya, nimekudm, nimekwambia hi kwa hiyo account yenyewe.
Account yako ana iko private.
Si private. Amesema alikublock.
No, it's private.
Kwa maana umuoni.
I texted you, I said hi.
Hiyo ana ameona pesa, hata focus.
Siwezi focus juu hata nilishangaa nitamwambia asanti aje. Ongoja nifungue guy.
Na hizi roses hakuna siri ya M-Pesa.
Nimejua iko private.
Guys, nani ako na pesa?
Nimejua iko private.
Nani ako but best yangu mwingine hapa alini spoil asubuhi. We. Alilipwa. Hebu mimi muachane na mimi sitasoma. Roho ya temptation ya kusoma comment ishinde katika jina la Yesu. Sisomi hizo vitu zenyu. Haya. Lakini leo Mashira ameboeka, shida iko wapi? Na Lola ako kweli ama ni boeka, shida iko wapi?
Emma uko sawa?
Na Lola. Lola.
Niko kwa simu. Niko kwa simu, niko na mtu naongea naye client, niko naye kwa simu.
Na Lola ako kweli.
Oh.
Kama wali.
Nimetoka kuongea na Lola saa hii.
Oh.
Anatoka job saa hizi.
Oh.
Kwa nini? Jana Nyakwar. So hizo 39 na 35 iko na small fit unless we do hiyo nini.
Utaki pesa, walai nipe. Uko nayo?
Guys, times two, guys, times two.
Thank you Mercy baby. Thank you so much my love. Uko na pesa unipatie nani? Nataka.
Nani amekupea pesa Nyakwar?
Ananiuliza kama nataka, wacha nione kama ako serious. Anaweza niwekea.
Na si upeane M-Pesa namba utumiwe.
Si hadi aniulize.
Damn well.
Niulize nikupatie mpesa yangu wake. King Master ni aje?
Thank you.
Kwani umeblokiwa? Sisi ndio nakuja kucheka hapa.
Thank you so much.
Siwezi block kama kuwe mimi nyere.
Thank you.
Oh, guy.
Times two.
Unataka ngapi? Leta mpesa hapa.
Sawa basi. Guy.
Mtu anitumie 0726 26 057 422 500K.
Oh God.
Waitoke wapi mtoto wetu hii nani akupee?
Thank you, guys.
Pengine mtu mwenye anataka kunitoa damu ndio anaweza nipea hiyo 500,000.
Guys, four roses.
Saa hii nikiona mtu amenitumia tu 500K kwa mpesa yangu, hiyo najua wewe unataka damu yangu. Hey, ama kidney.
Ama kidneys.
Hi Mugo babe, thank you for the roses. Hey, usitake kidney yangu 26 057 42.
Thank you.
Guys, thank you. Ngoma, thank you.
Sweden, Sweden 0726. Na huyu ni mwanaume anakaa kwa Sweden kweli jamani, hebu ni mzumu. 07, wacha tu Mungu maybe atatenda. 0726
Guys, tushindeni
Sharon, Sharon.
057 422.
tusiekewe hii kitu.
Nitumie hata shilingi. Wewe unasema 50. Hata shilingi huo ni mboka si mzuri. Hata shilingi toto wetu.
So
Tuma hata shilingi.
Thank you.
guys, one last person.
Ndio hiyo
Sharon, hebu enda
Mtu mmoja anipee rose
official amepin namba yangu.
niangalie kama Sharon ako live.
guys. One last person with a rose.
Thank you mama.
Hebu niangalie na backup kwanza. Acha niangalie na backup.
Watch out for the times three.
Guys, one last rose. Kwani mi niko na watu walilala huku kwangu haki?
Times three.
Yaani mpaka niwaombe jameni.
Thank you so much.
Aya times 3. Kathy, thank you.
Times three.
Kim Power, thank you. Nando, thank you.
Anything you drop now ni times three.
Guys, times 3, times 3 guys. Tutakuwa number 1, tukue number 1.
Nakwambia leo Nyakwar ni kama atalala akiongea. Aki si ule umeongea sana aki hawa. Kwani umevuruta bangi?
Lilian. Lilian gongeza kuma na kiatu upate pesa
Ogoma, thank
Times 3 guys.
andika namba yako hapa.
you.
Guys, anything on the triple.
Unaandika namba hapo una confuse watu wangu. Kwani umekuwa mkora wa TikTok jamani? Ni mimi nilikuwa naomba leo 50 ama 20.
Times 3 guys.
Lilian jamani, pia wewe una pesa kama mimi.
Hi Rose.
Ogoma, thank you guys. Times 3, times 3, times 3.
Hiyo 20,000 imefanya na smile poa.
Nyakwar naenda kulala saa 8. Nyakwar
Ang'o? Ena ang'o nyamkamba? Ang'o?
Hi, Jen.
naenda kulala saa 8 juu ya kuamka asubuhi kuprepare mtoto.
Sasa niende nipige bahari duster.
Kwani unanga house manager?
Eh,
Hapana, sina.
Ngako nayo. Huyu anaweza mwabu nyumba kutoka fifth floor. Wallahi mtu amenitumia.
Thank you.
Yaani natoka TikTok nakimbilia kuchungulia shilingi moja.
Umejua kwenye kwa nini nimekwambia thank you. You know why?
Mungu anakuona.
One more.
Hey. Yaani hiyo mbio yote nanitoa naenda kuangalia shilingi moja.
So you know why nimekwambia thank you.
Hey. Mungu, God is watching you.
Ate ndio maana mimi napepewa.
Hey. Na venye nimefikiria mbio nimefikiria ni 5,000. Shilingi. Nipe namba Nyakwar. Namba yangu 0726.
Na bado nawapatia namba.
Ogoma. Amepeana namba ya M-Pesa watu wakamtumia one bob.
Ai. Na bado nawapea namba.
Eti lakini ulisema hata one bob, lakini one bob si mbaya, lakini ni hakuna kitu chungu kama kutoka TikTok kwenda kuiangalia kwa inbox.
Okay, baby girl.
Hey, inakuanga very nini uchungu. Yaani mimi natoka hapa naendea M-Pesa napata ni bob. Ui. Huyo mwenye amenitumia bob nataka kumtumia so.
No, Nyakwar, sema asanti.
Ah ah. Bob naye asante, lakini tena mwingine ametuma tu.
Hii kiateka wewe unaendanga aje wewe kiateka?
Nikajua Sirisia, si huko ndio mtoto wangu kwao.
Kiateka.
Siko ndio kwa kina mtoto wangu Sirisia.
Shut.
Kuna nini huko?
Ameomba M-Pesa namba akapeana.
Asante.
Hata mimi Nyakwar, kuna
We. Kuna mwingine Mwandsa amenitumia sultan. Huyo ni boy. Kai hata jina ni boy.
500 uko sawa.
Hey, ameniwekea. Imagine huyu level 17 amenitumia. Kai, thank you so much sweetheart. Mwingine tena amenitumia. Ana imagine wananitumia do.
Ah, sasa uko sawa.
Mi nacheza ya mwisho, I want to go to bed.
Kama ametuma Lakini watu wa one bob mko wengi kushinda watu wa 500.
Siniwaambia kesho ni mimi naamka kuprepare mtoto.
Hey,
Tabilo. Tabilo sio ni manika ni moja.
Shilingi mko wengi kushinda 500.
Hapana chocolate, si uongo. Si mimi nashindanga nikiwaimbia hivyo.
Namba iko wapi? Pato ni unanitumia 500.
Ninashindanga nikiwaimbia hivyo huko kwa familia ya kina Wanyama, Wanyonyi.
Pato. Pato 07 Pato mboka si mzuri nitumie nichangie nipike boboga.
Nashindanga nikiwaimbia hivyo. Kwani hamsikiangi nikisema ama mnadhaningi na kuanga ni chocha?
Guys, times two guys.
Mimi sijuangi uongo,
Everybody times
Pato ndio hiyo official ameipin namba yangu hapa.
nawaambianga ukweli.
Guys, times two. Ah, Pato atakutumia 10K.
Guys, times
Uongo. Tena mbest yangu ameniuliza namba ni gani? Alfa 07
Times two.
26 057 422. Hey, Caroline Auma 0726 057
Guys, times
Hapo kwa soko.
422.
That means unajua huko.
Ni kama Mungu leo anani. Ati ana pia anaambiwa aweke namba. Hii ni huku ni kwangu. Kwa anaye ni huku anaambia yeye huko huku ni hapa.
Kwani tuko soko.
Sasa unapanga kuniua aje? Thank you so much Alvo. Ah, huyo naye anajua
250,000.
5000. Huu ni nani?
Amenunua shamba wapi? Chocolate. Shamba yenye amenunua iko Mayanja hapo Marakaru Primary.
We, anapenda 5000.
Huyo mwenye unasemea sio yeye. Mwenye unasemea sio yeye.
Thank you my love. Na ni dem. Wewe.
Tulinunua na yeye yani karibu na pamoja
Ndio kwa maana Kairetu unawekanga namba watu wanakusaidia.
Mimi nikiweka namba Nyakwar watu wananitumianga do.
next to each other, so najua kwenye hiyo shamba iko.
Ni wewe kweli.
Na pia mimi
Eh.
Huyu dem amenitumia
unaambiwa urudie namba huku kwangu nani nyanya Nadine.
People do help. There are so many givers who are watching this live stream.
26 0726 057 422. Imagine nimeshafika 6,000 na nilikuwa na so I swear thank you so much guys.
Mambo anapoa sana.
Lakini sweet time
Wakikuomba namba unasema Nyakwar.
0726 057 422.
Hata mtu akikutumia one bob unachukua unasema asanti.
Hey, Bob pia asante sana Bob.
Jabilo.
Hii
Guys,
Shelton, thank you.
tena ingine walaya
I want to go bed.
Mama K, hi, hi.
Jabilo. Nisema
6,000. Eh, amepewa 6,000. Ametumiwa 6,000. I love you, Hannah. Thank you. I love you too. Enigma amepewa 6,000. Hannah, I love you. I love you too. Hi, Mama K. Hi. How are you doing? Hey, Hannah. Hi.
Anabenta. Nishafika ngiri nane. Ngiri nane. Emashir.
Hmm?
8000. Hii dakika kidogo hii sasa. Si unaona Mungu ni mzuri. 8. Yes.
Ni kuna best yangu hapa amesema amekutumia.
Amenitumia basi. Nimepata tao. Mwambie Mungu ambariki. May God bless you guys. Sasa ingine pia mimi mnaniweka happiness.
Barikiweni.
Hey! Jennifer, mbona huoni napewa pesa? Usome namba.
Umeboeka. Sijaboeka.
Soma namba, soma namba unaweza angukia 500.
Too much noise.
Hi Dele Rosa. Hi sweetheart.
Ati Jennifer haamini. Jennifer pia ako na destiny helpers wake.
07 ingine tena.
Guys, kila mtu ako na destiny helpers wake. Simona mimi nilipata tu nimetumia do hivyo.
Guy, nimepata 200. Destiny help aki God. Sarah Tina.
Destiny helpers wako wa kila mtu. Kuna wa Emma, kuna wa Jennifer, kuna wa Hannah, kuna wa Nyakwar.
Yes. Hey, lakini unajua watu wa Nyakwar wanashangaa.
Na pia kuna mtu ako live yangu anaweza bariki Nyakwar.
Sijawahi kuomba pesa hivi. Lamu mimi mnani hey, Yehova Shalom.
Nyakwar, but oh, by the way umeomba na ukapewa.
Nimeomba na mnanipea.
Eh, sema asanti.
Sijaiomba. Ai Sarita, thank you so much. Ukweli mimi siombangi hivyo. Hey, haya tena narudia namba. Aki munifikisha 10,000.
Guy,
Mkinifikisha 10,000 mimi naenda kulala. 07 26.
guys, oh, unataka kutuachanisha hapa Nyakwar?
Ah, lakini nikishapewa 10,000 nafanya na wewe nini hapa Mama Junior? 0726. Na watu wa 10 bob, Mungu awabariki.
Oh, basi mimi basi mimi nitacheza basi game ya mwisho pia mimi niende.
10 bob pia ni mingi. 0726 057 422 mwisho.
Imagine hata kutuachanisha hapa guy.
Thank you. Watu wa Nyakwar, may God bless you guys. Hii tangu nirudie Mungu ni wachane na roho ya giza.
Imagine anasema atakipata 10K anaenda.
Mungu amekuwa upande yangu. Kumbe roho ya giza nilikuwa inanimaliza kabisa.
Hata mimi basi nacheza hii game pia mimi niende.
Eh, acha mi ishe nikalale.
Oh, hutaki kunikalisha unapewa pesa.
Hana pia we leta. Hata mimi nimeomba namba na kwa hai wewe unafika 10K. Mimi nikitumia 3K na end live.
Mimi nimebakisha 3K. Thank you so much. Kuna best yangu mwingine hapa dem mzuri. Na jina imekuja Kikale. Hi. Thank you so much. 5000. Nimepata 200.
Imagine hata kutuachanisha hapa. Kasmall, namba yangu inakuanga kwa bio.
Na ngoja albo. Siwawachi.
Tuonaneni kesho Hana, mimi nasikia kulala na
Stella alikuwa
Leta namba Hana.
naumwa na
Pia kwa gari yangu
Wewe umeenda.
Na leta yangu kidogo.
jamani, wiki naanza.
Tuonaneni.
Umeenda.
Eh, naumwa na kichwa na kesho
Wewe unataka nini?
My number iko kwa bio.
naamka
Nitumie nitumie
Nani hata ajui namba yangu hapa by the way. Na venye
Sawa. Stella, unajua
500.
mnanitumianga do.
unipigie ukweli. Stella.
Hawa washalala haki Mungu wangu.
Enigma.
Sawa, kesho.
Namba yako Hana. Nyakwar usituache.
Ingine imeingia.
Namba yangu ni 0796 97 99 74. Mbona Nyakwar anataka kutuacha?
Mi siendi, mi naombaomba. Wacha niombeombe kazi juu hakuna gift. Sasa tutafanya nini? Mtu mwingine arudi atamani kugift na account gift.
Namba yangu ni 0796 97 99
Anitumie hiyo thao. Huyo wa 20 bob, Mungu akubariki, nimeshapata.
Enigma.
0796 97
Wewe
Niko 7K.
99 74.
inbox kuna gani
Nyakwar usituache.
Sikuachi ana, wacha tuombeombe kazi. Stella Sunicole.
Ogoma, thank you so much for spoiling me today.
Hey queen.
I don't take it for granted.
Acha tuombe zote. Ombeni pia nyinyi comment section, nyinyi ombeni. Ombeni.
0796 97 99
Nikifika 10K.
Ndio maana na pepe wa
74.
Nikiomba nifike 10K.
Thank you. Na, na.
Napandisha watu wangapi?
Guy ongoja.
Comment section.
Ulifika, unajua Kenya nakuuliza, unajua wewe ulifika?
Napandisha watu wanne na wapatiwa 555 watu wanne before niende.
acha ni tap tap nikutumie kamama. Acha nikatap tap nikutumie kamama.
Ulifika? Hebu nijibu.
Comment section. Ninafika 10K watu wanne ninawabless tena na pesa ya juu. So, twende na 10 bob.
Umesema uende ukatap tap upewe coins na bwana yako niletee pesa.
Imefika how much?
Haki ya Mungu si ati umeniambia vibaya kidogo, I swear to God.
Babe, 7K.
Ninge lazima ungeniambia vibaya hivyo. Ni lazima tu ungeniambia hivyo.
Babe! Huyu babe venye ameniuliza imefika ngapi huyu? Hey, ingine tena.
Si fair.
Thank you Alvo, 8K imebakisha tu 2000 peke yake. Nipande tena ingine. Maia.
Sharon Tinyari.
Hata imagine leo watu wangu wananispoil walai.
Ati nimeshapata mchumba.
Kai.
Ndio maana napepewa.
8500.
Hey, Romania.
Wewe.
Guys, times three starting times two guys.
Biro bedo mondisore.
Romania usiende kama hujanisnipe.
Biro bedo mondisore.
Umejileta hapa na miguu zako.
Gima Yesu otimona. Biro bedo mopong' chuth. Sawa kala babe, bado mbili.
Roman.
Sinataka kupatia watu wanne pia mimi niwabariki.
Guys, six roses for times two guys. Tuwape the speed.
Mimi nimebarikiwa babe, pia mimi nataka.
Guys, four more roses.
Sukasiriko niweke hiyo pesa.
Aki unacheka nini ni
Salimia Kaspa.
Kaspa unasalimiwa hapa na udem.
Wait, game iliisha draw.
Na atapiga atakusalimia kwa simu yako.
Aki mimi na football Mungu wangu, ngoja ni stock.
Atakuona. Umesalimiwa mama? Atakupigia.
Mimi ama Jennifer?
No, Kaspa pole, umesalimiwa baba. Sijui mbona nimekuita mama na wewe.
Haya, Man U pia mlienda draw. Three more roses guys. Namba yangu iko kwa bio guys, ongojeni. Nimesha pump, nimepump maziwa mingi sana.
Haya, nimebakisha 10K, nimebakisha tao. Ana. Tao. Thank you.
Oh, utuachanishe?
Siwawachanishi.
Hi Diana.
Tukishamaliza ninapandisha watu wanne 500 500.
Ai, si unaona.
Four people peke yake nimesema.
Unaona sasa haijakamilika, imagine.
Oh, nimedhani kama unatuachanisha.
Unaona, imagine.
Ah ah.
Man U draw, Man City draw.
Na comment section msipigane.
Acha niangalie Chelsea.
Ninaleta wanne 500 500.
Oh, thank you.
Msipigane. Sasa kama hujapewa si bahati yako sio heri.
Chelsea walipigwa na Fulham. Okay.
Mwingine amenitumia tena.
Guys, times two, times two guys, times two. Chelsea mulishindwa. Aki mimi na football.
Romani ni snipe yake.
We mwenye hebu ni text uniambie kama ulifika.
Romani. Aki Enigma naona nikiamka nikianza kuamka ndea kwa kichaka kama kina chicha.
Chelsea ilipigwa. Guy, poleni. Man U draw, hana mambo poa sana ukaje.
Hapo mahali pia mi bills zinanipelekea, naona.
Chelsea naona mlipewa red card. Aki mimi nimeanza hana M-Pesa number.
Tela.
M-Pesa namba yangu 0796 97 99 74.
Stella. Guys, niko 13,500.
Umesikia kwanza vile nimekuambia.
Stella.
Sitaki soda pia.
0796 97 99 74.
Sio kuombaomba bwana.
Man City ilienda draw.
Naomba coins.
Aki mimi na football nikaa nirogwa.
Eh, nimesikia umeniambia umeniambia okay.
Sasa hata mwenye nauliza kama amefika nyumbani, Hata ni kama amelala, atanipata huyu.
Haya, nisnaipie basi.
Ninauliza mtu kama amefika anijibu, ni mimi na yeye.
Usifanye kitu juu mwingine anafanya.
Kama una watch hii live ni mimi na wewe, nishakwambia.
Usiombe juu Ana anaomba. Usiombe pesa juu Ana anaomba pesa. Wewe sio Ana. Nyota yako sio yake.
Watakupea Jennifer, imagine. Jennifer,
Haya, oh God.
hebu ambieni Jennifer ni unmute.
Na mimi napepewa.
Mambo anapoa sana.
TikTok ina bo. Kai.
Kwa nini inabo?
TikTok ina bo.
Comment section nishafikisha watu wangapi napea tena?
Bori.
Watu watano, 500 500.
Unmute Ana.
Pesa imeongezeka.
I love you Hannah, I love you too. Hannah, mambo poa sana, uko aje?
Niambie Ana.
13,700 napea watu watano. Na bless watu watano.
Ha?
Sasa nina bless watano.
Jenny, nakwambia unaweza barikiwa. Si mimi pekee nikiomba napeangwa.
Stella, hi baby. Thank you so much for the money.
Ai, hapana.
Jennifer hataki kuomba omba.
Jennifer, unaweza pewa, omba, imagine.
Tiana aliomba hapa akaweka na
Siwezi fanya kitu juu nafanya.
Si juu nafanya, utapewa. Kwani watu kwani ogopa watu kusema ati juu Hannah aliomba akapewa utapewa?
Na wewe omba.
Jennifer, omba.
Ana pia ndio anaomba huko nyuma. Ana
Mimi naombanga, usifeel vibaya ati tuseme wewe si Hannah. Watu hawafanani.
I can't do something. Siwezi fanya kitu juu nafanya.
But utapewa.
Pengine hataki.
Nimekwambia na nimelemewa.
Kulemewa te.
Mbona mnaniforce kuomba na mimi na tap tap the screen naomba coins?
Tebe. Hebu mimi naomba omba. Comment section hata Bob nitashukuru. Hata 10 ni sasa ishafika 13,000. Watu watano hapo kwa Nyakwar wanapata 500 500. Mumeni bless na mimi na bless. Mungu awabariki. Sikuwa najua mtanipea pesa. Ndio kwa maana analiomba hadi watu wakamwambia, wewe nao umekuja TikTok kuomba sana. Maziwa itakauka kwa matiti.
Na ninapea kama saa hii Nyakwar kuna mtu amenitumia 1200.
Uongo.
Na sijui ni nani, anaitwa Maureen.
Ati huwa ngoja. Acha nikusome.
Wenye wameniomba namba nikapeana, mtu amenitumia 1200.
Unatusahau sisi timtapas. Si wasahau. Mimi natoanga kidogo kidogo kama niko nayo baby, hiyo na umedanganya. Nikikupata mzuri hivi nakupea, sina wapeanga. Sasa hii ndio hiyo nataka kupea watu watano 500 500. Si ndio hiyo mdomo yangu imeshawaombea pia nyinyi. So mkiwa na 150 tuma. The more hii pesa inazidi, the more tunaongeza watu kwa list.
Hannah, uliuza carpet gani sweetie?
Juu wenye wananitumia pia wanafurahi nikibless watu wengine pia. So the more pesa inapanda, the more naongeza watu. Sasa hii niko na watu watano. Kila mtu ndio hiyo pesa ingine.
Hannah, sasa poa. Kuna mwingine pia amenitumia 50 bob. Thank you.
Anabenta
Times 3.
4000 17K. Hii nayo wacha niweke ngoma. Hey! Hey! Hey, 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 hey.
Ta kiako poa.
We! Imagine
Imagine kuna mwingine amenitumia mimi nimetumwa 1200 na 50 bob.
Hi Scarlett.
17,000.
Romani umeenda wapi Romani?
Yaani nimetoa 4K. Asema ni
Why are you so jealous?
Thank you.
Why am I jealous? I'm not jealous. Siwezi fanya kitu juu Ana anafanya kitu. Si kuna wakati tulikuwa tunaomba na all last time. So why do you have to be jealous? Kwani ukinyamaza ni ukuwa jealous na mtu jamani? Stop being stupid.
Jennifer hayuko nini guys?
Yeah.
Mwacheni.
Huyu.
Jennifer ako sawa.
Ati anakuja kuniandikia ati hapa I'm jealous. So niko jealous na nini nini?
No, she's not.
Nikinyamaza ni kuwa jealous.
She's not.
17,000. Ndio kwa maana unawekanga hii macho yako kama ya nyoka, unaweka namba unapewa.
She's not jealous.
Ah, hilo naye nimeomba hata mimi.
Nimekuuliza wewe unaniuliza hapo I'm jealous. Lazima Nyakwar akiamua kufanya kitu na afanye kitu pia mimi ni copy nifanye hivyo the same same.
Tuombe si wote kwa live, nitumie 100, nitumie 200, ni ndio hiyo namba yangu 0707.
Tuambie hata wewe uko sawa, wewe uko sawa.
Yawa.
Mimi nimeamua tu kuomba, hata Jennifer akitaka kesho ataomba.
Si kila mtu ako na kitu yenye amekuja hapa kwa Tito kufanya. Kila mtu amekuja hapa kwa Tito na content zake.
Yawa. Yes, watu wa comment section, niko na watu wa sita sasa.
Na hata ukiona mwenye ananiandikia hapa mjealous, hajatumia hata ana kitu na hajatumia hata Nyakwar kitu.
Niko na watu sita.
Wewe hebu mnikome mimi ama niwakome.
No, mi nimetumwa tu na watu wawili.
500. Na kwa pin namba 0726 niko na watu sita sasa. Nikipata pesa ninapea watu 10.
Jennifer ni mkabila gani? Jennifer ni Mmeru, I guess.
Watu 10 500 500. Hiyo ni pesa ngapi? Watu
Wameru ndo wanapenda
Unakuwa Mmeru, Jennifer?
10 500 500 leo mimi nawapea. Si ninapewa pia mimi napea watu 10.
Kwa nini nataka kujua kabila?
Nimebaki watu wanne.
Eh?
0726
Mbona kabila imetokea wapi?
Ati nini Jennifer, sikusikii?
057 42.
Kabila imetokea wapi?
Ni mtu ameuliza hapa Jennifer ni mkabila gani?
Watu wa sita already.
Kia poa.
Kwa takubali mimi mnaandika mimi mingi. Mimi mingi aje ule random. Tutaleta random people. Random mpewa pesa.
At this high.
Yes, random, random.
Mi ni Mkenya.
Both genders. I will, well, both genders. Ongeza hata 2,000 basi both genders. Hakuna shida. Both genders.
Una glow hadi nataka kuzahaza.
Ongeza hata mbigiri mbili niweke watu niokole
Hebu za. Hana M-Pesa number. My M-Pesa number is 0796 97 99 74. 0796 97 99 74. Jina ni Hannah Waithera.
0726 057 422 Caroline Auma.
Oh, data.
0726 057 422 Caroline Auma.
Mbona umefanya nini? Umefanya nini sweetie?
Hata Bob nitashukuru. Chochote we tuma. Tuma. Chochote tumeni.
Ndio niko na kucha ndefu.
Yes. Si ndio?
Atiana nitakuwa nacheza na keki.
Tena
Wazuri mambo.
Mimi na decline. Ani nini na WhatsApp?
Thank you NB. Nyaltaita.
Casper block kabisa.
Kaswiti niambie. Hi Hannah, hi.
Nimetuma 500 hujakuja. Ikuja naona. Hey, hey, thank you so much. Yaani hiyo kidogo kidogo hiyo.
Unaharibu nails. Ah, nimechoka kukaa na nails.
Hiyo jokes. Hiyo jokes. Ah, nataka kuwabariki hata nyinyi saa hii.
Nyaltaita, mbona umenitupa hivyo aki?
Na watupa saa hii, na wa support saa hii, saa hii, saa hii. Eh? Mimi please, sungoja hata pesa tena.
Thank you for the hand heart.
Nikuwekee wimbo, usikiange hii wimbo.
Osorodeki, thank you.
Umepata?
Connected.
Tena weke hii wimbo.
Aki niko na kucha nde. One ni kucha.
Na unanyonyesha mtoto aje na unapangusa aje matako?
Kwani ni kucha inanyonyesha?
Na matako wewe upanguza vipi?
Naendanga car wash.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.